Kama kawaida eh?
Kama kawa.
So far kuwepo hapa kuperform, kumsupport bro, mnaichukuaje hii?
Ni mtu wa watu, au sio? And sisi always tunapenda kusupport watu ambao wanajitoa kwa watu. Kama umetushuhudia Mabantu ni watu ambao always hatunaga noma na mtu. Kwa hiyo mtu yote ambaye anatoa support kwa watu, sisi ni watu wa kutoa support kwa watu. Kwa hiyo hii ni kwa ajili ya kiwanda chetu cha Bongo Flava. Kwa hiyo tunasapotiana wenyewe kwa wenyewe.
Okay. Sawa, Mabantu na Country ushikaji ukoje labda tungejua behind.
Ni brother, yani ni brothers, yani ni mtu ambaye naweza kusema ni wale watu wa kwanza kabisa kutujua Mabantu. Since 2012 kwa 13 walikuwa wanatujua, watu ambao walikuwa wanatusupport chini kwa chini mpaka leo hapa. Yani watu ambao wanakaga tu chini kwa chini huko, unajua zile. Kwa hiyo ni bro ambaye ana support sana.
Kwa muda wa miaka 13 kama kundi mnalipi mmejifunza kwa bro? Maana unasema ni brother ambaye muda mrefu mnafahamiana.
Ukomavu, ukomavu, mkomavu, au sio? Kutokata tamaa au sio, kufanya vitu vikubwa. It's not easy. Kwa hiyo anatu inspire na sisi kufanya vitu vikubwa, au sio, kuwa na ukomavu kila siku kwa Mungu, imadi na sisi tuweze kufikisha miaka hiyo na kuvuka zaidi.
Okay.
Yeah.
Mabantu tayari mna legacy kubwa mtaani, japo bado mnaendelea kufanya vizuri, lakini legacy yenu bado ipo. Natamani kujua kama kuna plans zozote za nyinyi kuwasaidia wasanii wengine kwa kuja na lebo au kitu kama hicho.
Of course, of course. Mipango yani ipo, ni mingi sana. Huwezi kufanya kwa sababu mtu mwingine anafanya, au sio? But mipango ni ipo kwa sababu sisi tumesapotiwa na watu tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusupport wengine. Hata ukiangalia nini yetu, legacy yetu ni watu wa mitaani, kwa sio? Na huko mitaani ndo talenti zilipo. Kwa hiyo tuna kila sababu kesho na kesho kutwa kwenda kuchukua vipaji vingine na kuvifanya, kuwatengeneza Mabantu zaidi, kuwatengeneza kina countries zaidi, au sio? Na kuwatengeneza watu wengine zaidi. Kwa hiyo ndoto ipo, ni muda tu bado.
Kajo, leo tunasherehekea miaka 13 ya Country Boy, right? Kwa Mabantu kwa upande wenu, kuna anniversary yoyote ambayo inakuja since tayari mtaa umewapokea na mna kitu cha kuwalipa mtaani?
Inshallah, nafikiri moja ya vitu ambavyo vinadhihirisha ukubwa wako au ukomavu wako ni kufanya vitu kama hivi katika kazi. So panapo majaliwa tukifikia ile stage ambayo tunaamini kabisa tumetimiza miaka fulani ya kazi na tuna kila mna sababu ya kusherehekea au kujipongeza na kitu ambacho tumekifanya, basi tutafanya.
Kuna kitu gani ambacho unahisi wasanii wengi wanakifanya lakini kwa upande wenu Mabantu mnaona hakiko sawa?
Nafikiri kila mtu ana njia yake na kila mtu ana namna yake ya ufanyaji wake kazi na namna yake ya kuishi. So siwezi kucompare vitu ambavyo tunavyofanya sisi na wasanii wengine. Kila mtu ana namna yake.
Nikiangalia muda mlioingia Mabantu humu sio muda mrefu sana. Natamani nijue time management kwenu ina nafasi gani?
Inategemea na ratiba ambazo tutakazokuwa nazo, lakini kama hapa umeona tumekuja na producer Chibu, tumesi kwamba tukitoka kufanya show tu tunaingia studio tena. So imekuwa ni ipo hivyo katika mzunguko wetu wa maisha ya kazi. Mara nyingi pia inakuwa inatokea hivyo kwamba tukitoka kwenye show tunajikuta tunaingia studio kurekodi, au tukitoka kurekodi tunajikuta tunaingia katika show. So ni moja ya maisha yetu. Naweza kusema mfumo mzima wa maisha yetu ndio hivyo.
Eh?
Hatuna ratiba kamili ile kwamba yani muda wote na sauti sisi tunakiamsha popote pale.
Okay. Kane, nyinyi mmetoa EP mwaka huu, mmefanya vitu vingi vikubwa. Natamani kujua ipi ilikuwa the best kwenye mauzo kwa mwaka 2023, kwa maana ya ngoma gani, au kama ni EP au ni nini, ni kipi kilikuwa the best kuingiza mkwanja mrefu?
Na okay, ujue sasa hivi kuna masoko zaidi ya moja, sio? Tukija kwenye shows, Shemeji imefanya vizuri sana kwenye shows. Ila kwenye digital zipo nyingi, moja wapo Muuni imetengeneza mauzo mengi sana na tumetoboa.
Oh yeah.
Sawa, niambieni utofauti kwenye muziki wenu kwa mwaka huu na mwaka jana. Of course mwaka unakwenda kuisha. Tuangalie tofauti uliopo kwa mwaka huu na mwaka jana katika biashara.
Okay. Swali zuri. Mabantu tumezoleka na mziki wetu ambao umetutambulisha kwa watu, au sio? Mwaka huu tulitaka tufanye vitu tofauti ili mradi kujitengenezea uzio mkubwa ambao mtu mwingine akitaka kuwajaji Mabantu hawajaji kutokana na kazi tofauti tofauti. Ukisikiliza EP ya University utasikiliza sound tofauti tofauti, au sio? Kuna nyimbo, yani kuna nyimbo za kuimba mule, kuna nyimbo, yani sound tofauti tofauti. And huenda kwa mwaka huu tungeamua tu kuachia maybe Shemeji, au sio? Tukaja tukaachia Tumetoboa, maybe tukaja kuachia kumaanisha nini? Zingekuwa no, tungekuwa tumekalisha vile vile, au sio? But tulitamani kutengeneza hazina. Sisi mwaka huu tumetengeneza hazina, tumetamani kufanya vitu vingi ili mradi kesho na kesho kutwa hata ukikaa nyumbani kuna nyimbo unaweza kuwa unazisikia mtu kajiuliza, hii nyimbo ya nani? Mbona noma, au sio? Hiyo Mabantu usikae tu na zile tu ma 8 song, au sio? Kuna miziki ya kusikiliza, tutoka tutengeneza legacy yetu kwa mtindo huo. So mwaka huu ulikuwa ni mwaka wa kujenga zaidi, yani kujenga zaidi, yani nini yetu kuliko hata miaka mingine yote ambayo tumeshai kufanya.
So mwaka huu tumejenga zaidi na mwaka unaisha.
For sure. For sure.
Sasa mwakani hapo shabiki pengine ategemee lipi jipya?
Okay.
Naamini kila mtu yuko na plan kubwa sana.
Ukitufuatilia sisi kila mwaka, kama wewe ni shabiki yetu, wanatujua sisi kila mwaka lazima tufanye kitu kikubwa. Yaani lazima tuweze, cha kwanza tuweze kufungua mwaka kinyonge, lazima tufanye kitu kikubwa. Mwaka juzi opening yetu tulikuwa South Africa tukafanya mambo makubwa. Mwaka huu kama umeona, au sio, EP moja kwa moja, na mwaka huu sisemi, ila mtaona tutakachokifanya. Mabantu hatunaga kama mmetuzoea, Mabantu hatuna management. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinatokea kwenye maisha yetu ni sisi kuamua kwamba wewe wanangu, sasa hivi tunaingia Marekani, tunaenda kuweka kambi, bidi tufanye hivi na hivi, mradi kuweza kuongeza hichi na hichi na hichi value, au tukachukue sound hizi na hizi, au tufanye hivi kwa ajili, sio kama tumependa, au sio? Huenda tuliona tunaikosa hiyo, unajua hiyo, kwa sababu hiyo nyingine kama bahati, unajua kupata management na kukusimamia, kukuamini, au sio? Ilikuwa tunaona tunaikosa, au sio? Tukasema hapa, ndugu yangu, piga ua tu, tujivae sisi wenyewe, tuingie kinoma noma, tufanye, tujikusanye huku na huku na huku, kama kuomba, kama kukaba, kama kufanyaje, mradi tuweze kuhakikisha tunavikomboa vipaji vyetu. Na alhamdulillah, chochote sasa hivi unachokiona cha Mabantu ni sisi wenyewe. So inatupa nguvu kwamba ukiona Mabantu imedondoka, basi imedondoka kwa sababu yetu sisi wenyewe. Sio kwa sababu labda kuna mtu alitupandisha, kwa hiyo kesho na kesho anaweza kaja kutushusha.
Okay.
Yeah bro.
Zipo lebo ambazo zinachukua wasanii, labda pengine kwa sababu nyinyi ni kundi, kumchukua mmoja inakuwa ni shida, au pengine kuwachukua wote inakuwa ni shida. Amuoni labda kuwepo kama kundi inapelekea lebo kubwa kutokutamani kufanya kazi na Mabantu?
Nitakwambia ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu, au sio? Kwa sasa hivi haijai kuwa issue. Inawezekana kama Mabantu ikawa moja ya kundi ambalo limeapproachiwa kwenye labels tofauti tofauti sana ndani ya nchi, au sio? Na hapa ndani ya East Africa, ndani ya na nje za nchi, au sio? Ni kundi au ni moja ya wasanii ambao wameapproachiwa na label tofauti tofauti. But tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo tumekuwepo sasa hivi. Huenda kuna watu wanatuangalia kwamba hawa wanabidi na sisi watushike, watuinue, au sio? So tuna kila sababu ya kuikinga hii na kuitengeneza kwa kubwa zaidi, maana sisi kesho na kesho tuje kuwaokoa watu wengine. Yeah.
Mama, njoo, njoo, njoo. Nilikuwa na swali moja.
Sawa, kwa kipindi kile ambacho muziki ndo unaanza kwenye historia yenu, nafikiri nije kwako Mo. Umeonekana sana kwenye baadhi ya videos ambazo zilikuwa zina trend za zamani za kina Slay, za kina Mbosso walikuwa wanafanya mazoezi zile clip. Na kuna ngoma yako ambayo ushafanyaga kipindi hicho zamani sana ukashoot hadi video. Kwa miaka 13 ya Country Boy leo, pengine kuna kitu hapa kwa Mo tangu kuanza huko, nao na miaka yako una count kwa ajili ya mashabiki yako siku kuja kuwafanyia kitu kama hichi.
Yeah, for sure. Kwa sababu mwanzo alichokiongea ni kitu ambacho kimefanyika zaidi ya miaka 10 nyuma, lakini mpaka sasa hivi namshukuru Mungu bado niko na bado naendeleza kitu ambacho nimekianzisha tokea before. So nitakuwa na kila sababu ya kujivunia au kufurahia ushindi wangu, maana haikuwa rahisi na wala tunapoendea sio rahisi pia. So tuna kila sababu ya kusherekea na kujivunia kitu ambacho nimekifanya ndani ya muda wote huu.
Ile generation ya zamani ya kipindi kile kina Aslay, mambo sasa hivi yamebadilika, kila mtu anafanya kitu vyake, anatoa sasa mambo yanaenda vizuri. Kwa generation ya sasa hivi na mabadiliko ya muziki yalivyokuwepo, twa mnaenda vipi sasa? Global, madubwana mazito ya kutetemesha mji.
Bado sijaelewa vizuri swali lako.
Kwa generation ya zamani, sasa hivi generation zimebadilika, generation mpya sasa hivi na muziki pia umebadilika, au sio?
Ndio.
Huko natoa sasa hivi muziki ndani kama mmemaliza hivi. Maglobo tunafanyaje hapo?
Kila kitu kinaenda kwa hatua bro. Hauwezi ukafika 100 kabla hujamaliza hata 5 au 10. So nafikiri wakati sahihi ukifika basi kila kitu kitajipa. Yaani siwezi nikasema nina force au sisi ndo tunaingia kule, no. Huwaga sometimes inakuja tu yenyewe bila hata kuitafuta wala kuitaka.
For sure.
So kila kitu kinakuja kwa wakati.
Na mwisho amaliza. Mashabiki zenu watakuwa wanakosea vile kwa comment kwamba tangu mwanze kuwa mna company sana na Chibu vile mpaka ma collaboration kwa wasanii wengine, kama kuna distance inakuwa inajiweka. Watakuwa hapo sahihi kuzungumzia hivyo.
Kama nilivyosema before, sisi ni watu ambao tunapenda kusupport watu ambao watu wa watu, au sio?